Ndio.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba.
Kocha, hongereni kwa mchezo leo, mmepata ushindi wa goli 3-1 mbele ya Yanga.
Ndio.
Tuambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini plani zimeenda vile ulivyopanga?
Kwanza awali ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ya ushindani, na mnajua kabisa timu hizi zikishindana basi hata wakishindana kuku wa Yanga na kuku wa Simba basi jue ni dabi tu hiyo. Umeshanifahamu? Kwa hiyo kwa maana ni kwamba hii mechi ilikuwa ni licha ya mechi ya ligi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na uzito wake, sio? Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, tumepata alama tatu na magoli matatu. Kubwa kabisa. Kwanza niwashukuru sana sana wachezaji wangu kwa kucheza kama vile ambavyo tulivyoelekezana, na pili na kubwa ni kwa wapenzi wetu ambao walikuja kutuunga mkono kwamba ushindi huu sio wa kwetu sisi kama technical bench, ni ushindi wa Simba. Yote kwa yote, hii imeshamalizika, tunajipanga na mchezo ujao.
Pep Guardiola mnene, huu ulikuwa ni mchezo kama wa 8 au wa 9 kama sijakosea, lakini katika hiyo michezo hiyo Yanga ameshinda mmoja na kutoka sare michezo miwili. Ni kusema Yanga ni kibonde kwenu?
Nitachelea kusema hivyo. Mimi ninachosema ni kwamba leo mechi yetu ya sisi na Yanga, sisi leo tumewafunga Yanga. Kwa hiyo mambo ya kibonde sisi lugha nzuri, kwa sababu sisi ni wanamichezo, kwa hiyo tunakuja kushindana. Kwa hiyo katika mchezo wa leo sisi ndio tumewashinda wenzetu kwa magoli 3-1.
Licha ya kupata magoli 3-1, tumeona mmetengeneza nafasi nyingi, lakini mmeshindwa kuzitengeneza kwa magoli. Huenda mngepata zaidi ya hayo matatu. Nini ambacho kilisababisha labda kukosa nafasi?
Labda niseme kitu kimoja kwenye mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao una mapungufu na mchezo wa makosa. Kwa hiyo sio kila jambo linalofanyika liwe. Ni kweli tumecreate a lot of chances, lakini zile ambazo tumebahatika kuzitumia, kwanza unaambiwa wale wenye imani na dini zao, usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutashukuru. Kwa hiyo kwa yote hayo ni kwamba sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kushinda mchezo wetu wa leo. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tumepata matokeo mazuri katika mchezo mgumu. Kwa hiyo mwisho wa yote hii imeshapita, tunajipanga na mchezo ujao.
Mechi inayofuata unaenda kucheza na JKT Queens
Kocha, uliwahi
Ndio.
ambaye ni bingwa mtetezi au anashikilia taji ya ligi kuu soka wanawake Tanzania Bara.
Ndio.
Hii matokeo haya yanakupa chachu gani kuelekea katika mchezo ujao?
Unajua haya ni mashindano, ni mashindano. Kwa hiyo kila mechi na game plan yake. Hii ya Yanga tumeshamaliza. Tunaenda kujipanga. Naamini kabisa wacheza defending champion, timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kikubwa kabisa katika mchezo wote ule lazima umheshimu mwenzio. Kwa hiyo tunawaheshimu sana JKT kama defending champion, tunajua kwamba wana uzuri wa aina gani. Kwa hiyo yote kwa yote tunaenda kujipanga kucheza na JKT.
Mechi ya leo imekutanisha mataifa takriban matano katika timu yako, yaani namaanisha raia wa nchi mbalimbali katika wachezaji wako.
Ndio.
Hii imetengeneza chachu gani katika ukuaji wa soka la wanawake?
Hii ndio inatuonyesha kabisa kwamba ligi ya wanawake sasa hivi inazidi kupanda chati siku hadi siku, mpaka mnapokuja wachezaji kutoka nchi ambazo zimeendelea kisoka. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba na sisi kuna hatua tumepiga. Kwa hiyo tuwapongeze hasa wanaoendesha mpira huu, niwapongeze wakina dada, niwapongeze wakina mama. Mwisho wa yote boli itembee tu.
Boli imetembea?
Nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba boli imetembea au haijatembea.
Kocha Mgunda, swali la mwisho samani. Bila shaka wewe ndio mtu ambaye unaweza kujibia hili kwa sababu kuna kipindi ulihudumu kama mkurugenzi wa ufundi katika timu za vijana pamoja na wanawake.
Ndio.
Tunaona Simba B kwa maana under 20 mpaka sasa wameshinda mchezo mmoja, lakini tunaambiwa kuna wachezaji wameondoka, wengine wakienda timu ya Yanga, wengine wakikwenda Mlandege.
Ndio. Sasa swali lako ni nini?
Swali langu kidogo, shida ni nini?
Hakuna shida. Timu hizi zikishindana basi hata wakishindana kuku wa Yanga na kuku wa Simba basi jue ni dabi tu hiyo. Umeshanifahamu? Kwa hiyo kwa maana ni kwamba hii mechi ilikuwa ni licha ya mechi ya ligi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na uzito wake, sio? Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, tumepata alama tatu na magoli matatu. Kubwa kabisa. Kwanza niwashukuru sana sana wachezaji wangu kwa kucheza kama vile ambavyo tulivyoelekezana, na pili na kubwa ni kwa wapenzi wetu ambao walikuja kutuunga mkono kwamba ushindi huu sio wa kwetu sisi kama technical bench, ni ushindi wa Simba. Yote kwa yote hii imeshamalizika, tunajipanga na mchezo ujao.
Pep Guardiola mnene, huu ulikuwa ni mchezo kama wa 8 au wa 9 kama sijakosea, lakini katika hiyo michezo hiyo Yanga ameshinda mmoja na kutoka sare michezo miwili. Ni kusema Yanga ni kibonde kwenu?
Nitachelea kusema hivyo. Mimi ninachosema ni kwamba leo mechi yetu ya sisi na Yanga, sisi leo tumewafunga Yanga. Kwa hiyo mambo ya kibonde sisi lugha nzuri, kwa sababu sisi ni wanamichezo, kwa hiyo tunakuja kushindana. Kwa hiyo katika mchezo wa leo sisi ndio tumewashinda wenzetu kwa magoli 3-1.
Licha ya kupata magoli 3-1, tumeona mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitengeneza kwa magoli. Huenda mngepata zaidi ya hayo matatu. Nini ambacho kilisababisha labda kukosa nafasi?
Labda niseme kitu kimoja kwenye mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao una mapungufu na mchezo wa makosa. Kwa hiyo sio kila jambo linalofanyika liwe. Ni kweli tumecreate a lot of chances, lakini zile ambazo tumebahatika kuzitumia, kwanza unaambiwa wale wenye imani na dini zao, usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutashukuru. Kwa hiyo kwa yote hayo ni kwamba sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kushinda mchezo wetu wa leo. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tumepata matokeo mazuri katika mchezo mgumu. Kwa hiyo mwisho wa yote hii imeshapita, tunajipanga na mchezo ujao.
Mechi inayofuata unaenda kucheza na JKT Queens ambaye ni bingwa mtetezi au anashikilia taji ya ligi kuu soka wanawake Tanzania bara. Hii matokeo haya yanakupa chachu gani kuelekea katika mchezo ujao?
Unajua haya ni mashindano, ni mashindano. Kwa hiyo kila mechi na game plan yake. Hii ya Yanga tumeshamaliza. Tunaenda kujipanga. Naamini kabisa wacheza defending champion, timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kikubwa kabisa katika mchezo wote ule lazima umheshimu mwenzio. Kwa hiyo tunawaheshimu sana JKT kama defending champion, tunajua kwamba wana uzuri wa aina gani. Kwa hiyo yote kwa yote tunaenda kujipanga kucheza na JKT.
Mechi ya leo imekutanisha mataifa takriban matano katika timu yako, yaani inamaanisha raia wa nchi mbalimbali katika wachezaji wako.
Ndio.
Hii imetengeneza chachu gani katika ukuaji wa soka la wanawake?
Hii ndio inatuonyesha kabisa kwamba ligi ya wanawake sasa hivi inazidi kupanda chati siku hadi siku, mpaka mnapokuja wachezaji kutoka nchi ambazo zimeendelea kisoka. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba na sisi kuna hatua tumepiga. Wachezaji wangu kwa kucheza kama vile ambavyo tulivyoelekezana. Na pili na kubwa ni kwa wapenzi wetu ambao walikuja kutuunga mkono kwamba ushindi huu sio wa kwetu sisi kama technical bench, ni ushindi wa Simba. Yote kwa yote hii imeshamalizika, tunajipanga na mchezo ujao.
Pep Guardiola Mnene, huu ulikuwa ni mchezo kama wa 8 au wa 9 kama sijakosea. Lakini katika hiyo michezo hiyo Yanga ameshinda mmoja na kutoka sare michezo miwili. Ni kusema Yanga ni kibonde kwenu?
Nitachelea kusema hivyo. Mimi ninachosema ni kwamba leo mechi yetu ya sisi na Yanga, sisi leo tumewafunga Yanga. Kwa hiyo mambo ya kibonde sisi lugha nzuri, kwa sababu sisi ni wanamichezo, kwa hiyo tunakuja kushindana. Kwa hiyo katika mchezo wa leo sisi ndio tumewashinda wenzetu kwa magoli 3-1.
Licha ya kupata magoli 3-1, tumeona mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitengeneza kwa magoli. Huenda mngepata zaidi ya hayo matatu. Nini ambacho kilisababisha labda kukosa nafasi?
Labda niseme kitu kimoja kwenye mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao una mapungufu na mchezo wa makosa. Kwa hiyo sio kila jambo linalofanyika liwe. Ni kweli tumecreate a lot of chances, lakini zile ambazo tumebahatika kuzitumia, kwanza unaambiwa wale wenye imani na dini zao, usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutashukuru. Kwa hiyo kwa yote hayo ni kwamba sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kushinda mchezo wetu wa leo. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tumepata matokeo mazuri katika mchezo mgumu. Kwa hiyo mwisho wa yote hii imeshapita, tunajipanga na mchezo ujao.
Mechi inayofuata unaenda kucheza na JKT Queens
Kocha, uliwahi
Ndio.
ambaye ni bingwa mtetezi au anashikilia taji ya ligi kuu soka wanawake Tanzania bara.
Ndio.
Hii matokeo haya yanakupa chachu gani kuelekea katika mchezo ujao?
Unajua haya ni mashindano, ni mashindano. Kwa hiyo kila mechi na game plan yake. Hii ya Yanga tumeshamaliza. Tunaenda kujipanga. Naamini kabisa wacheza defending champion, timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kikubwa kabisa katika mchezo wote ule lazima umheshimu mwenzio. Kwa hiyo tunawaheshimu sana JKT kama defending champion, tunajua kwamba wana uzuri wa aina gani. Kwa hiyo yote kwa yote tunaenda kujipanga kucheza na JKT.
Mechi ya leo imekutanisha mataifa takriban matano katika timu yako, yaani inamaanisha raia wa nchi mbalimbali katika wachezaji wako.
Ndio.
Hii imetengeneza chachu gani katika ukuaji wa soka la wanawake?
Hii ndio inatuonyesha kabisa kwamba ligi ya wanawake sasa hivi inazidi kupanda chati siku hadi siku, mpaka mnapokuja wachezaji kutoka nchi ambazo zimeendelea kisoka. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba na sisi kuna hatua tumepiga. Kwa hiyo tuwapongeze hasa wanaoendesha mpira huu, niwapongeze wakina dada, niwapongeze wakina mama. Mwisho wa yote boli itembee tu.
Boli imetembea?
Nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba boli imetembea au haijatembea.
Kocha Mgunda, swali la mwisho samani. Bila shaka wewe ndio mtu ambaye unaweza kujibia hili kwa sababu kuna kipindi ulihudumu kama mkurugenzi wa ufundi katika timu za vijana pamoja na wanawake.
Ndiyo.
Tunaona Simba B kwa maana under 20 mpaka sasa wameshinda mchezo mmoja.
Ndiyo.
Lakini tunaambiwa kuna wachezaji wameondoka, wengine wakienda timu ya Yanga.